Binti, wewe ni nani?
Mimi ni mfanyakazi mpya humu ndani.
Mfanyakazi humu ndani?
Ndio.
Mbona sijawahi kukuona?
Kweli, muulize hata mama, ni mfanyakazi mpya tu ameniajiri siku sio nyingi hapa.
Wewe usinitanie. Panya mmoja wewe. Sijawahi kukuona humu ndani, sema binti huyu unaishi humu ndani.
Ndio, mama kaniajiri.
Masiala huwa sipendi, umesikia? Unajua usinitanie.
Kweli babu.
Masiala sipendi. Unaniambia mfanya kazi wakati sikutambui?
Nini kinaendelea?
Kunguru mmoja wewe.
Eh? Nini kinaendelea hapa?
Nilikuwa namtafuta wote akale. Nimefika hapa nakutana na huyu babu hapa anaanza kuniuliza uliza maswali.
Mimi sikujui. Je, kutoka mzuri mama. Afu naambia eti mimi mfanya kazi. Siala kumba kumba mimi sipendi kabisa nishakwambia.
Mzee Kichomole.
La.
Huyu ni mfanyakazi mpya. Nilisahau kukutambulisha hapo awali.
Sawa sawa.
Lizi. Nenda kamwangalie chumbani. Ushamaliza kazi zako?
Bado kidogo nataka kusanya kusanya nipeleke pale.
Ah, endelea kazi yako.
Ah, sawa.
Oti. Njoo. Kwa nini unajificha?
Sitaki kula.
Kwa nini?
Namuogopa Lizi.
Kwa nini?
Anataka kuniua. Ameniwekea sumu kwenye chakula.
Hawezi kufanya hivyo.
Anataka aniue mimi ili amchukue baba yangu. Ndio maana mama yangu arudi.
Mama yako sio mzima na baba yako anakupenda.
Baba yangu hanipendi.
Sio kweli.
Ni kweli, kashawahi kuniambia.
Samahani. Naitwa Lizi.
Mimi naitwa Kichomole.
Mzee Kichomole, umefanya kazi hapa kwa muda mrefu kiasi gani?
Niko hapa na muda mrefu sana.
Unamjua mume wa mama?
Unataka kumjua Mama Grace wa nini?
Nataka kumjua huyu mume wa kusubiriwa kwa miaka 15 ni mtu wa aina gani?
Alikuwa mtu aina gani mimi sijui. Lakini mama ni mtu mzuri sana. Unaona mimi hapa nilipo, maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Ndugu, marafiki, jamaa wote walishanikataa. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Lakini mama alinipa kazi na sehemu ya kukaa muda wote miaka 16 iliyopita. Niko naye hapa mama.
Kumeshawahi kuwa na wafanyakazi wengine hapa?
Ndio. Wengi tu. Lakini waliwafukuza kazi wote.
Siku mume wake alipoondoka.
Kwa nini?
Unataka kujua? Wewe ni mbea sana unaonekana. Sasa fata kazi iliyokuleta. Panya. Kwa sababu ni mbea sana. Sasa beba vitu hivi, peleka ndani kwa umbea wako.
Shangazi, plani ya baba na Lizi ni ya hao waniue mimi ili wakaanzishe familia yao wenyewe bila mimi.
Hapana. Lizi hawezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu na yeye anajua kuishi bila baba na mama inauma kiasi gani, kwa sababu yeye ni yatima. Unajua yatima ni nini?
Hana baba wala mama.
Ndiyo, ameishi maisha ya upweke sana.
Umejuaje?
Najua tu.
Umeshamuuliza mama kuhusu hela?
Neema, nitaanzia wapi? Mbona rahisi tu.
Utasema, Mama Neema, miaka 15 iliyopita nilianza kupokea pesa na nimekuja kufahamu kwamba miaka 15 iliyopita ndio mume wako alipotea. Je, hiyo inahusiana?
Mama yako atafikiri kama nimechanganyikiwa.
Usipojaribu huwezi jua.
Wewe si John.
Umetokea wapi? Kama mzimu.
Nilikuwa nje naongea na Oti.
Alikuwa wapi?
Alikuwa nje kajificha.
Na wakazi umepata.
Eh? Unaenda wapi?
Naenda kuonana na Sigina. Kwani kuna kitu chochote kinahitajika?
Hapana.
Basi mimi naenda.
Lizzy. Hebu rudi hapa. Hebu simama wewe hapa.
Au. Eh. Na mimi nilikuwa nakuja kukuona.
Oh, sawa. Basi naomba unisubiri kwa sababu nataka kuja kuongea na mama pia.
Aya, sawa.
Sababu kubwa ya wewe kuja hapa ni kumtunza Oti.
Nalijua hilo mama.
Haitafaa kama Oti atakuogopa.
Lakini hana sababu ya kuniogopa.
Wewe ndio unafikiri hivyo, na itakuwa jukumu lako kumwaminisha si kweli. Oti amepitia maisha magumu sana na mama yake. Ameondoka kwa sababu alipata na matatizo na kurudi kwao sio hivi karibuni. Ndio maana Oti na baba yake wamekuja kuishi hapa, Na wote alikuwa karibu sana na mama yake, na kwa sababu moja ama nyingine wewe anakuona kama adui. Si unajua mtu anavyojisikia akitenganishwa na wazazi wake.
Najua mama, lakini nataka kukuuliza kitu.
Kitu gani?
Ni kwa kiasi gani unanifahamu?
Sijakuelewa.
Mimi sijui chochote kuhusu maisha yangu. Sijui kama nina ndugu, kabila. Ninachojua tu ni jina langu Elizabeth lililoandikwa kwenye karatasi ambayo iliwekwa ndani ya box niliyokuwa mimi, lililoachwa nje katika kituo cha watoto yatima. Na kila mwisho wa mwezi mtu alikuwa anatuma pesa kwa ajili ya matunzo.
Kwa hiyo unafikiria mimi ndio nilikuwa natuma hela, au unafikiri namfahamu aliyekuwa anatuma hela?
Sijui nani aliyekuwa anatuma. Ninachojua ni kwamba ni hela ambayo ilikuwa inatumwa miaka 15 iliyopita.
Hivi kwa nini umeamua kunieleza hayo yote?
Kwa sababu kuna mambo mengi yametokea hapa pia miaka 15 iliyopita.
Kweli mambo mengi yametokea miaka 15 iliyopita, na unauliza maswali mengi mazuri, lakini mengine magumu.
Ni maswali ambayo wengi wanayaongelea.
Wanapenda kuyaongelea. Ni kweli mume wangu aliondoka miaka 15 iliyopita, lakini nakuhakikishia haihusiani na chochote na posho ambayo alikuwa anatumia.
Sasa nafanya nini hapa?
Umekuja hapa kumtunza Oti.
Kwa nini mimi? Kwa sababu kabla ya siku 5 zilizopita haujawahi kusikia hata jina langu. Ghafla tu napata barua ya kazi inayonitaja kwa jina.
Nilishasema kakaangu aliambiwa na mtu kwamba huko vizuri na watoto na utafaa.
Anaitwa nani?
Inajalisha nini? Jina lake nani?
Nataka kujua ni nani wa kumshukuru.
Sio lazima.
Sio lazima, kwa sababu huyo mtu sio wa kweli.
Sipendi maswali unayoniuliza. Unanikosea heshima.
Samahani mama, sio kusudio langu. Sema ni muhimu mimi kujua.
Ni hivyo kama nilivyokuelekeza. Na kama hakuna cha ziada, nina mambo muhimu ya kufanya.
Mbona umerudi? Si ulisema unaenda mjini?
Sigena amesema ana mazungumzo na mimi pamoja na mama, nimsubiri hapa nakuja.
Mimi naenda chumbani. Kuna kitu nimesahau.
Unaenda kuongea na mchumba wako?
Acha umbea basi Neema.
Umefikia wapi wewe mama?
Sijui.